Kwa familia.
Bwana, familia fresh kabisa, tunamshukuru Mungu.
Mapema tu.
Mapema kabisa tumekuja kujaribu kuharibu shughuli kama itawezekana.
Eh?
Ikishindikana, unavaa barakoa unachekea chooni.
Na maana gani?
Nimekuja kujaribu Pamba waweze kupata ushindi.
Maana una imani na Pamba kama itapata ushindi leo?
Nataka iwe hivyo. Mimi sitamani kuona Yanga wakishinda kwenye ubingwa msimu huu kwa sababu Yanga ndio kizingiti chetu kikubwa. Kwa hiyo mimi sitamani kumuona mtu ambaye ananipinga kwenye mafanikio aweze kwenda kushinda. Kwa hiyo mimi furaha yangu kubwa ni kumuona Yanga anaenda kuanguka.
Leo hii.
Leo hii mimi furaha yangu ni kwenda kumuona Yanga anaenda kuanguka. Yaani anguko la Yanga mimi ndio furaha kwangu.
Yanga ana balaa hujui.
Sawa wana balaa lakini sio kwa Pamba. Japokuwa wameamua kuwazimia taa waweze watoe kidogo kimchezo, wafanye mazoezi gizani, lakini Pamba wanaenda kushinda kwa sababu wao wanavaa mawani pia wanakuwa wanacheza giza vile vile. Wanatumia ile ile mbinu ile ya kuzima taa, wanaenda kuvaa miwani ya macho. Kwa wanaenda kuwin.
Bwana, hii Young Africans uiogopi wewe?
Mimi Young Africans siogopi. Siogopi kwa sababu mimi naamini kwa Yanga hii msimu huu japokuwa tumeanza kuteleza mapema, lakini tunaenda kwenda kuwin kwa sababu nikiangalia mbinu zao za kocha ni mbinu ambayo inaonekana ni mbinu dhaifu sana. Yanga ambayo imeenda kutufunga sisi pia kwa kusaidiwa na mwamuzi. Mimi naamini sana kwenye kikosi changu cha Simba Sport Club, japokuwa tuna mpasuko fulani, lakini naamini sana kwenye Simba Sport Club. Lakini kwa Yanga hii anguko lake linakuja.
Eh?
Anguko la Yanga linakuja sio mrefu, ni muda tu.
Msimu huu?
Msimu huu.
Simba mnasemwa sana.
Tunasema sana kutokana na siku zote kitu kizuri lazima kisemwe. Mti unaopigwa mawe ni ule ambao wenye matunda. Ukiona upigwi mawe au usemwe, basi wewe ni rafiki na shetani. Upo karibu na shetani. Lakini sisi tunaongelewa sana na tunapigwa mawe sana, kama ambavyo unaona mipasuko inatokea ni kwa sababu sisi tuna matunda.
Bana sawa.
Shukrani.